Hello.
Hi,
Hey, tukuitaje?
Jackie.
Jackie.
Yes.
Jackie, so what brought you in on my interview today?
Okay, mi niko na ile umbile tata, umbile ambalo linaitwa asexual na halipo hapa, liko Afrika ndio, but watu wengi hawalijui.
Inaitwa asexual.
Watu Asexual, asexual orientation ni umbile ambalo mtu ameumbwa hisia zake ndogo sana, either ako nazo ama hana.
Right. Right.
Yep.
So asexual ni state yenye mtu anakuwa nayo yenye the sex appetite iko low kabisa ama una kabisa.
Mimi nikijiita asexual aromantic, sina kabisa, sina kabisa hisia, sina kabisa.
Alright. How old are you, mom?
Saizi niko 44.
44 years. Hey, you look so young for 44 years.
Yeah. Ni God, eh?
Sasa nikuulize, uko na hiyo condition wewe, hiyo asexual?
Eh. Yeah. Niko nayo.
Na pia umesema aromantic
Aromantic, asexual namaanisha little to no sexual desire.
sex.
Aromantic, little to no romantic attraction.
Alright.
Yeah.
So do you have a man kwanza? Tuanzie hapo.
Sasa tukijiita hivyo hatuwezi kuwa na hawa watu kabisa.
Sasa you are just planning to kaa hivyo peke yako hivyo, like you don't feel anything.
But it's an orientation of, it's just the way it is, yeah.
Alright.
Yeah.
And hey, yeah. Hii ni mara ya kwanza nimeisikia and I'm sure most of my people wanaisikia pia for the first time.
Umeisikia by yeah, wanaweza shtuka kwa hata mimi mwenyewe sikuwa najua, nimekuja kujua juzi tu, like last year.
Alright. Alright.
Yeah.
So wewe hujai feel mwana ilianza jama, is it a heartbreak ilileta hii ama?
No, there's nothing like a heartbreak. Ni kitu umezaliwa, you're just like that. So ukigrow ndio unaanza kuona you are different from other people.
From others, yeah.
Yeah. Sasa ndio unaanza kufeel kuna kale ka trauma, what's happening to me. So unakaa unakaa, ndio eventually like last year ndio mimi nimekuja kujua exactly na suffer what.
Alright.
So yeah, imagine.
But 4 years later.
Yeah, imagine.
Hey. All right.
Yeah, so una suffer silently but you don't tell people, just yeah.
And so, what are the signs of asexual?
The size as in
Signs ni gani at least? Kuna
signs, yeah. Signs, you don't feel anything. You don't feel anything. So you're just like that. Yeah, you don't feel anything.
Right.
Yeah.
Na sasa wewe kama asexual, si ndio? Unaweza kuwa labda una hizo feelings za kufall in love na vitu kama hizo. But do you sometimes feel like you need some sex, vitu kama hizo?
Yeah. As we don't feel.
For real?
For real, we don't feel.
So wewe tangu uzaliwe you are hujai?
Vajo.
Jeez.
Yeah. Kabisa.
Wewe ni virgin at 44 years.
Yeah. Sasa yeah, yes, nikijiita asexual, nikijiita aromantic, hiyo ndio condition yangu.
Kuna kuanga na vitu kama masturbation and you've never tried all that.
Though, yeah. Is nakwambia tuko hivyo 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 vile wanatuona.
And you don't feel anything.
But we are okay, we are not broken. Ni ile tu condition vile mtu anaweza, yeah, we are okay.
You're just spreading an awareness watu wa come out, si ndio?
We are okay.
So what can you tell the others who are watching you when you labda wana feel the same and they feel maybe
Ashamed or something like that. Or come out, let them expose themselves. Yeah. It's a condition that's not, we challenge the stigma. We are out here to challenge the stigma. So at least the world will see that we're not broken. So tukikaa inside huko tuna suffer alone, haitatusaidia. But once we are out, then we tell the society that we are there, we are not broken, but just the way we are, just the way we are born, itawasaidia pia. And even those who are coming out here.
All right. Okay.
Yeah.
And do you feel sometimes or maybe umeboeka, you want to be like the others people who are in love, vitu kama hizo?
Okay, before kabla ni come out, nilikuwa man solo sana. Then nilikuwa na as in, mbona niko hivi like, but sasa hivi vile niko out, the way I'm spreading, I'm confident because I'm happy to tell others what is asexual.
Alright.
Yeah.
Guys, if you're undergoing the same condition, kindly come out. Natamani kuona wengine kama wewe, at least.
Mungu ni mwema because first time ilikuwa ngumu kwangu. Nilikuwa na feel I'm alone in Kenya, but let me tell you, siko peke yangu. Wa kwanza nimeongea naye ni aromantic, asexual aromantic, tunajitanga ROS in Kenya.
Alright.
Fine, ako pale. Haya, sasa hivi tuko na WhatsApp group tumetengeleza. Tuko like sasa tunaelekea kama watu watano, sita, although sija meet in person, but at least tuko na group sasa. So unaona sasa ni kitu ambayo iko, but nile watu hawajitokezi.
Alright. And if I ask you a question, si ndio?
Yeah.
Ushaiji commit to a man ile yenye una at least akushike uone if you feel anything.
Kucuddle haina issue, kucuddle haina issue.
Like you don't feel anything at that time ya kucuddles and everything.
Yeah, we don't feel anything.
Jeez.
Yeah.
But
Natamani kuwa kama wewe, it can save me from alone.
Okay, asexual, aromantic I feel, but katika hii nini, katika hii what we call asexual, kuna zile terminologies watu wako, tuko watu wengi. Kuna mtu atajiita asexual kama mimi najiita aromantic, hafi chochote, but kuna mtu atajikuja aite aceflux, demisexual, hivyo hivyo. Sasa kila mtu anaenda na kuna wale wana feel bond kidogo, kuna wale wana feel kabisa, kuna wale hivyo hivyo, kuna wale wana form bond badala baada mmekutana kabisa ndio wana feel hiyo bond. But ukijiita asexual aromantic, Yeah, nothing at all.
Nothing at all.
Yeah.
So Na kuna there's so many those queer groups kama queer groups.
Interesting. Queer. Yeah, we are under queer. In fact, we are
There are people who are very there are people who are very homophobic nini. Sasa unaweza waambia aje? Because
Waache tu kutuonea, waache tu kutusema sema, hatuko broken. Ni hiyo tu ni umbile letu. So hata si asexual tuko under hiyo queer.
Watu hawakubali vile
Watu hawakubali vile tuko because hatujajiumba. Sisi tumeumbwa hivyo na God. Ni vile tu mtu anazaliwa kipofu ama kiwete. Utamfanya aje?
Okay, do you believe in God 100%?
Yes.
Right.
100%. In fact, mimi nimekuwa intercessor.
For real?
Siwezi sema bishop wangu, but he's the main bishop katika hii Nairobi.
Okay.
Full intercessor.
Hey.
Kabisa kabisa. Mtoto wa God, jo. Mimi ni wa God kabisa.
All right.
Yeah.
So, but do you believe in heaven and hell?
I believe in heaven.
You believe in heaven. You believe in hell.
I believe in heaven.
All right.
Yeah.
One last word to my people watching you today.
Watu mkisikia jina asexual msishtuke sana. Ni umbile ambalo Afrika halijasikika kwa sana because we lack awareness, but sisi tumejitokeza. We are asexual, we are happy to bring awareness and just help us create the awareness and bring understanding.
Right.
Yeah.
Sawa. Mechoka videographer.